Na mtazamaji wangu, tukiwa tunaendelea na simulizi hii ya wachawi na unafuatilia sehemu ya kwanza na hii sehemu ambayo tumeamua sasa kuendelea nayo baada ya kuwa hamu yako kutaka kumsikiza Maalim Shabani kitu gani ambacho anakiongelea pale nyuma tu sehemu ilikuwa imekatika ile, ni jinsi gani kwamba hawafi na kama wanakufa inakuwaje, wanatafunana nyama ama hawatafunani nyama? Bila shaka ndo tuliachia hivi na wewe uliishia pale, lakini bila shaka nikawa nimekuacha mdomo wazi kidogo. Mimi ni Sheikh Mungia nikiendelea, msimulizi wangu ni Maalim Shabani kutoka kituo cha dua na tiba cha Ummu Shifa kilichopo Chamazi kwa Magimba, wilaya Temeke, jijini Dar es Salaam. Maalim, nilikuuliza hawafi?
Na alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ard wala fis samai wa huwa as-sami'ul alim.
Tayib.
Bismillahi tawakkaltu ala Allah la hawla wala quwwata illa billah. A'udhu bi kalimati llahi tammati min sharri ma khalaq wa ba'd.
Naam.
Ikhwani fillah, wapenzi watukufu, Shekhe Mungia aliniuliza swali, je, awafi na vifo vyao vinakuweje wakifa?
Tayib.
Na je, wakishakufa nyama zao zaliwa au wanazikwa kama watu wa kawaida? Swali lilikuwa ni hivyo. Kiufupi hawa viumbe tumesema kwamba ni mafedhuli, ndio wanasema mchawi hana dhamana.
Sawa.
Umsemo ni wa Kiswahili na ni msemo wa kimtaani, lakini nyuma ya pazia una maana kubwa sana. Yaani na urafiki wote lakini akifa mwenzao pia nao nyama, tena nyama ya kwao ndiyo sikukuu
Kuliko ya mtu mwingine ambaye sio mchawi.
kuliko ya watu wa kawaida. Hii wanaalikana mpaka wale wa mbali ambao wenye udhuru wote, alimradi naye apate japo kidogo, ni kwao ama kama Idi. Yaani bora akose za watu wengine kuliko za mmoja wao, kwa sababu ndio ada waliojiwekea. Sasa kiufupi wanalana, hawana kusema kwamba huyu ni katika sie. Ina maana unaweza kujiuliza sasa, humu uchawini faida ikoje? Yaani mpaka faida yenyewe unaikosa. Ikiwa bora hayo wao wanawafanyia tu wengine, wao wakiondoka wanazikana kawaida afdal. Lakini sivyo mambo yalivyo. Isitoshe sasa vifo vyao huwa vinakuwa ni vibaya sana, vibaya sana. Na kwa ushahidi wa hilo yuko mzee mmoja, sitamtaja jina huyo mzee. Huyo mzee na alikuwa maeneo ya kijiji fulani, pia sitaji jina sehemu gani wala wapi. Huyu mzee bwana alikuwepo ni mchawi, mchawi sana. Kama tutamaliza na muda inshallah na wa kutosha Yule mzee historia yake ilikuwa anaishi na vibinti vidogo.
Muda nadhani leo tunao kidogo.
Alikuwa anaishi na vibinti vidogo sana, ndio wake zake yani.
Vidogo. Ni wanaye wajukuu zake ama? Okay, sawa.
Sasa makusudio anayoyafanya pale, usithubutu yule binti ukataka kwenda kuoa au kumtongoza, ni hatari sana. Afu ni wazuri kweli kweli. Lakini huyu mzee alikuwa ni mshirikina, alikuwa ni mwanga, alikuwa ni mchawi na alikuwa ni fedhuli. Moja katika ushirikina wake alikuwa anajigeuza simba.
Subhanallah.
Alikuwa anajigeuza simba. Wallahi Sheikh Mungia, sikuelezi jambo la qila waqala. Jambo lilikopo linatokea ndani ya hicho kijiji, mimi nipo. Sitaji wapi, ila nipo. Huyo asikuombe lift alafu ukamnyima.
Unakutana naye mbele.
Utambeba kwa lazima. Zamani kulikuwa na usafiri wa baskeli, ama mambo ya pikipiki ni sasa hivi.
Sasa hivi kweli.
Nyuma huko ilikuwa usafiri mkubwa baskeli. Umeshuka kijijini na basi, umetoka sehemu fulani au mkoa fulani, umetoka Dar es Salaam, umeshuka pale kijijini. Basi ukishafika pale kijijini, kinachotokea watu wa baskeli wanakuchukua, wanakupeleka kwenye sehemu husika. Sasa mmoja katika watu, huyu mzee alishuka stendi. Aliposhuka akatembea tu kwa mguu. Tembea. Kuna sehemu kuna mlima mkubwa. Mlima mkubwa sana. Huo mlima hata watu wa baskeli wenyewe hata uwe kijana vipi hupandishi, lazima ushuke.
Ukokote baskeli.
Ukokote pale mpaka juu kule ndio upande. Yule mzee tabia yake anakuja kukaa chini ya mlima pale, chini mwanzo pale. Anakaa hivi anakusubiria ukija wewe na baskeli, wewe ukishashuka mlima ndio huo unashuka. Na anajua wao wanatoka mbali wamechoka, ndo anakuomba lift pale pale. Makusudi. Kijana, mimi naishia maeneo hapo juu. Tena hataji mbali sana. Ungenisaidia wewe utapiga hesabu utasema hii mpaka kimaliza hichi kilima sikashafika kwao.
Sasa lift ambaye ah, bana mimi bana sasa hivi nimechoka mzee, utanisamee hivi na hivi. Sawa bana. Basi kitendo cha wewe kukokota ile baskeli, yeye anapanda nyuma. Humuoni. Mmoja katika vijana ilimtokea hilo jambo. Alikokota lile baskeli, alikokota, kila akikokota baskeli ni nzito. Anaishuka, anaibidua, akitaka kuibidua yule anashuka anakaa pembeni. Anaizungusha baskeli ile, ukiinua chini juu juu chini.
Tairi zinakuwa ziko juu.
Unaizungusha hivi.
Tairi mbona haziendi? Kwa kizungusha.
Sasa akizungusha hivi zinaenda spidi. Ah, mbona haina tatizo? Akinyanyua hivi sawa hivi aanze kukokota nzito. Alijitahidi yule bwana, alijitahidi kufika juu kule mlimani. Kuna mwembe anataka apumzike. Yule mzee anamwambia asante bwana, bora ungekubali pale pale, tungetembea wote, tungefika hapa, angekuwa mepesi. Mnaomba lifti, mnajitia nyinyi wajanja.
Subhanallah.
Ndio hicho kilichokukuta. Haya, unikokota, umenikokota, kuumia, umeumia. Anamwambia kabisa hivi hivi. Haya bwana, safari njema. Yule mzee shali, yule kijana alihamaki. Alikuwa hamjui yule bwana. Akataka kwenda kumpiga, watu wazima wakaenda wakamzuia. Yeye anasema mwacheni tu. Wakamzuia, akamwambia sheikh, ikiwezekana muombe na msamaha. Subhanallah. Yaani yeye ndiyo kafanya kosa. Kakaa nyuma ya baskeli ya mtu. Kakokotwa mpaka juu. Na wazee wanamwambia ukifanya masiara huyu anaweza akajigeuza simba hapo mbele tu hapo. Akakuparura ule, habari imekwisha. Muombe msamaha yaishe. Alipofika mbele anashuka anaondoka, yule bwana amwambia tena asante bwana.
Wakati alimwacha nyuma.
Alimwacha nyuma. Yaani ilikuwa ni hali yake ni kukomoa tu watu huyu mzee. Sasa kilichotokea, Mwenyezi Mungu alimpa maradhi. Alimpa maradhi shekhe, yale maradhi yalikwenda kwa muda wa miezi 6, akawa anaumwa yule bwana. Lakini kipindi anaumwa akaenda hospitali, wakimpima ugonjwa hauonekani.
Naam.
Mungu alimpa nguvu ya kuzungumza shekhe, na Allah alimpa nguvu ya kula. Unajua mgonjwa akiwa siku zote anakuwa ana appetite ya kula. Yule bwana akipelekewa chakula anakula kweli kweli.
Anakula.
Na Mungu akampa nguvu ya kuzungumza. Hii sauti inayozungumza hapa unaweza kusema ndogo.
Ni ndogo.
Ukiambiwa huyo mtu anayezungumza huko ndani ni mgonjwa, wewe huwezi kuamini. Basi likwenda likwenda likwenda, unajua mambo ya vijijini vitanda vile vya kamba unaweka tuna mkeka wa jamvi na nini. Allah alikuja kumpa adhabu moja shekhe hapa hapa duniani. Ilikuwa akilala kwenye mkeka, mara nyingine anatoka anaenda labda juani kutajua, basi akienda ile akilala upande wa huku akinyanyuka hivi shekhe, ngozi anaacha kwenye ule mkeka.
Subhanallah.
Akilalia upande wa huku akinyanyuka, ngozi anaacha pale. Basi ilikwenda ule mwili wake kama ulivuliwa vile shekhe. Cha ajabu anazungumza na anakula.
Pamoja na yote hayo.
Na Allah alimpa nguvu ya kutembea shekhe pale eneo lake lile. Kilichomstopisha asizunguke huko mtaani, ile aibu ya ile hali ya maumbile yake na hali afu mwili wake uko huko sawa. Jambo limekwenda limekwenda limekwenda, Allah akaja akamuongezea kingine. Akamtia maradhi shekhe, upande mmoja akawa anatoka funza. Anajiona kabisa akiwa hai. Na Allah bado amempa nguvu zile zile za kutembea, za kula, za kuzungumza. Imekwenda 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 imekwenda, maana anatoka funza upande wa huku, anatoka mtihani alikwenda nao, mara anapoteza fahamu. Kuna siku alipoteza fahamu muda wa siku 4, mpaka watu wakasema sasa leo ndo tunamzika huyu mzee. Watu wanakusanyana kwenda pale, anapiga chafya shekhe, anarudi tena. Ilikuwa ni hali ni hiyo. Sasa kiufupi kwamba vifo vyao vinakuwa ni vibaya. Na Allah huwa hawaachi salama. Sasa mimi nawaambia watazamaji na ndugu zetu kwa ujumla mnaofuatilia, mliokuwa Waislamu, msiokuwa Waislamu, hizi nasaha zinakuhusu hata kama wewe si Muislamu. Sisi tunazungumzia kwa public, kwa kila mtu. Uchawi sio issue. Kuwa mwanga ukajiona kwamba wewe ni mbabe, wewe ni professional, ukajiona kwamba wewe ndio kila kitu. Kama ile klipu tulioipitisha nyuma kule, watu tuliokuwa tunahadithia kwamba mtu anakuambia wewe kesho ufiki, utanambia nini?
Fiki tayib.
Ushanifahamu vizuri eh? Anaweza akakutia tu maradhi hata ya sukari, kumbe sukari huna. Akakutia maradhi hata ya ukimwi, si ukimwi kumbe huna, maskini ya Mungu. Ukatengenezewa tu balaa tu, ukaingiziwa kwenye mwili wako, wahangaika kula mavidonge, kumbe huna, maskini ya Mungu. Wachawi wanafanya hayo shekhe. Aya, ukatengenezewa tu vidonda vya tumbo ukawa huna, alimradi tu balaa shekhe. Lakini wanachofaidika nacho ukikitafuta hamna shekhe. Ni ile furaha zao kuona unataabika na eti kuongezekewa na ukatili na uadui kwenye nafsi zao, ndio furaha yenyewe hiyo, eti uadui ukawe furaha shekhe, na ukatili na kujiona yeye mwamba kwenye mji, yani kwamba wewe na sauti kubwa.
Ndugu yangu mtazamaji, kwamba Mwenyezi Mungu anasema la yaghfiru an yushraka bihi, amsamehe mshirikina katu. Na ukienda siku ya kiyama kwa hali hiyo, jiandalie makazi yako fi nari jahannama khalidina fiha. Allah ishasema abada. Kwenye surati gani ile alisema innal ladhina, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, innal ladhina kafaru, surati al-Bayyina kama sikosei, innal ladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina fi nari jahannama khalidina fiha abada. Yani Allah akizungumza unajua azungumze uongo. Mungu anasema kwenye Qur'an, inna wa'da Allahi haqqun, ahadi ya Mungu ni kweli. Yani Mungu hana ahadi za uongo uongo. Sasa utakaa moto jahannamu milele, hutoki. Bora uende na makosa kosa mengine mengine, Mungu anaweza akakuangalia hivi akakuachia. Sasa hujachelewa ndugu yangu mtazamaji, rudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama we ni mwanga, mchawi, fitna, yani wewe una uchawi, kazi yako ni kumharibia tu mtu. Kashasoma kuanzia darasa la chekechea, darasa la kwanza, form 1, anakwenda form 6, mtu ana usingizi halali, anagombana na makonda, mara usingizi shuleni kachelewa, bakora, mara yuko bodi chakula kanyimwa, kadha kadha, mpaka Mwenyezi Mungu anampa kijikibarua kidogo, kijikikazi cha kupata riziki. Subhanallah, mtu ana labda mwalimu, labda mtu kapata wadhifa fulani, shekhe alikokupitia ni parefu mno, wewe unakuja kumharibia kwa uchawi tu kidogo, unaharibu. Mtu anatiwa uchizi, mtu ghafla anaandika barua tu mwenyewe, mimi kazi basi, akiulizwa cha maana hamna.
Na kuacha kazi.
Wao wanakaa kule wanafurahi. Ghafla unakuta mtoto ana akili nzuri, ana mwendelezo mzuri, ghafla unakuta aelewi darasani, anakwenda mtu hovyo hovyo. Wao wamekaa pembeni wanafurahi. Mshanifahamu? Sasa haya hayana faida mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Mtazamaji wa Maalim Shabani Online TV, tukiwa tuko mwishoni mwa simulizi yetu, bila shaka unataka kujua nini hatima yao. Je, kuna suluhisho ama hakuna? Katika hili Maalim Shabani, kuna suluhisho?
Suluhisho lipo. Suluhisho lipo na Mungu sisi kashatwambia katika Qur'ani, Surati al-Baqara, dhalika alkitabu la raiba fihi, yani hichi kitabu hakina shaka, yani hakina shaka hata kidogo. Alichokisema Mungu ni kweli. Ukisoma sura, ukisoma Qur'ani utapata hifadhi, ukisoma Surati al-Baqara utawadhibiti wanga, ni kweli. Mwisho anasema Allah hudan lilmuttaqina, na ni mwongozo. Solution ya hili, watu wafate mwongozo wa Qur'ani, warudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na sisi tunafanya jitihada zetu za hapa na pale, tunasomaga dua mara nyingine, na ndio hivyo tutaweka vile vipindi vya live kuwasaidia waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na pia kuna klipu mbalimbali tunasoma dua, na hapa nitasoma dua kwa muktasar.
Tayeb.
Kwenye hili nitasoma dua kwa muktasar insha Allahu Ta'ala. Hii dua basi imfikie kila yule ambaye mwenye mashakili yake, yule ambaye anasibiwa, yule ambaye amezongwa. Mshanifahamu vizuri eh? Kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwisho utakapoisikia hii klipu kwa uchache, mimi ninakuomba kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, utakaposikiliza hii historia, hii darasa, mwisho usitoe, kama umeweka headphone zako usitoe masikioni tena, ikiwezekana ukiwa unasikiliza tia udhu, elekea kibla. Hili nalokupa kama wewe unasibiwa nayo mambo, mara watolewa nje usiku lakini bila kujijua, mara wapigishwa vichurachura, mara kadha, basi isikilize, isome hii dua nitakayoisoma mimi. Huwezi kusoma, isikilize.
Mtazamaji wa Maalim Shabani Online TV, sasa tunaingia kwenye dua yangu. Matumaini maelezo ama maelekezo umeyapata ama umeyasikia kutoka hapa. Jiandae sasa kwa ajili ya dua. Kama huna udhu, basi weka pause simu yako hiyo, nenda kachukue udhu, jiandae sasa kwa ajili ya dua. Anzia hapo ambapo Maalim sasa hapa anaendelea kwa ajili ya dua hii ya kuwakomesha. Hili ni suluhisho la wao ambao hawataki kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karibu Maalim kwa ajili ya dua.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya ala salah. Hayya ala salah. Hayya ala al-falah. Hayya ala al-falah.
Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Ya Rabbi, nakuomba kwa dua hii kila aliyekuwa mwanga na mchawi na mshirikina imtandike kisawa sawa, na iwe sababu ya maangamivu na balaa juu yake, na kwa kila yule mwenye kusibiwa na wachawi iwe ni sababu ya kupata tija na furaha kwa kupitia hii dua, kwa idhini yako ya Rabbi jalla jalali. Hii ni sadaka yangu ninaitoa kwa ajili yako Allah, na kwa ajili naitoa kwa ajili yako, si kwa ajili ya kutafuta chochote, na kwa ajili ya kuwasaidia waja wako ya Rabbu jalla jalalu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka Allahu nasran aziza wa yansuraka Allahu nasran aziza wa yansuraka Allahu nasran aziza wa kana 'inda Allahi wajiha wajihan fi dunya wal akhirah min al muqarrabin wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal ard. Bismillahir rahmanir rahim. Nasrun min Allahi wa fathun qarib, nasrun min Allahi wa fathun qarib wa bashshiril mu'minin. Ya ayyuhalladhina amanu kunu ansar Allah kama qala Isa ibn Maryam lil hawariyyin man ansari ila Allah qala al hawariyuna nahnu ansarullah Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. والله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. أعيذ نفسي بالله تعالى من كل ما يسمع بأذنين ويبصر بعينين ويمشي برجلين ويبطش بيدين ويتكلم بشفتين. خصمت نفسي بالله الخالق الأكبر من شر ما أخاف وأحذر من الجن والإنس وأن يحضرون. هز جاره وجل ثناؤه وتقدست اسمه لا إله غيره. اللهم إنا نجعلك في نحور أعدائنا ونعوذ بك من شرورهم. اللهم إنا نجعلك في نحور أعدائنا ونعوذ بك من شرورهم. اللهم إنا نجعلك في نحور أعدائنا ونعوذ بك من شرورهم. اللهم إنا نجعلك في نحور أعدائنا ونعوذ بك من شرورهم. اللهم إنا نجعلك في نحور أعدائنا ونعوذ بك من شرورهم. اللهم إنا نجعلك في نحور أعدائنا ونعوذ بك من شرورهم. ونعوذ بك من شرورهم ونعوذ بك من شرورهم وتحيلهم ومكرهم ومكائدهم. أطفئ نار من أراد بي عداوة من الجن والإنس من الجن والإنس. يا حافظ يا حافظ يا كافي يا محيط. سبحانك يا رب من أعظم شأنك وأعز سلطانك. تخصنت بالله وبأسماء الله وبآيات الله وملائكة الله وأنبياء الله ورسل الله والصالحين من عباد الله. خصنت نفسي بالله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم. اللهم احرسني بعينك التي لا تنام واكنفني بكنافك التي لا يرام وارحمني بقدرتك علي فلا أهلك. وأنت ثقتي وأنت ثقتي ورجائي يا غياث المستغيثين يا غياث المستغيثين يا غياث المستغيثين يا غياث المستغيثين يا دارك الهالكين يا دارك الهالكين يا دارك الهالكين. اكفنا شر اكفني شر اكفنا شر اكفني شر اكفني شر كل طريق يطرق بخير اكفني شر كل طارق يطرق بليل أو نهار إلا طارق يطرق بخير إنك على كل شيء قدير. بسم الله أرقي بسم الله أرقي من كل ما يؤذي ومن كل حاسد الله شفائي. بسم الله رقيت. اللهم رب الناس أذهب الباس اشف أنت شافي وعافي وأنت المعافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما ولا ألما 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 شفاء لا يغادر سقما ولا ألما. يا كافي يا وافي يا حميد يا مجيد ارفع عنا ارفع عني كل تعب شديد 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 واكفني من الحد والحديد والمرض الشديد والمرض الشديد والمرض الشديد والجيش العنيد واجعلني نورا من نورك وعزا من عزك ونصرا من نصرك وبهاء من بهائك وعطاء من عطائك وحراسة من حراستك وتأييدا من تأييدك يا ذو الجلال والإكرام والمواهب العظام. أسألك.
أن تكفني من شر كل ذي شر إنك أنت الله الخالق الأكبر وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Hii dua Sheikh Mungia, ndani kuna maneno hapa adhimu ambayo tumeyasoma.
Naam. Tayib.
Sehemu moja nilisema Allahumma inna naj'aluka Allahumma inni aj'aluka fi nuhuri a'dai wa a'udhu bika min shururihim. Mimi nimesoma kwa dhamiri yangu, lakini makusudio namsomea mtazamaji yule asiyojua kusoma asikilize.
Sawa sawa.
Yani kuna sehemu panasema ewe Mungu tunakuweka wewe kwenye shingo ya adui yetu, yule anayetudhulumu, anayetufanyia usahiri, anayetufanyia uchawi, ya Rabbi wewe tunakuweka kwenye shingo yake. Na kuna sehemu pengine ikasema ya Allahumma uhrusni biainika allati la tanam, ya Rabbi nilinde kwa jicho lako ambalo huwa halilali. Kwenye jicho lako ambalo halilali ndio unilinde mimi.
Halilali.
Sasa wewe mtazamaji usipuuzie hii dua. Uwezi kusoma isikilize, unaweza kuisoma walillahi alhamdu, isome hii dua, itawafungueni na vifungo, itawahifadhini, itawastirini na kila ina balaa, na tuko bega kwa bega na nyinyi, wallahi tunawapendeni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika kisomo hichi tunachofanya hatukusema tuchangie basi hapo hata sadaka kidogo, hapana. Wapo ambao Mwenyezi Mungu anawapa roho za Maalim Shabani, unafanya kazi hiyo hata hela ya sabuni. Na wahifadhi kwa majina. Mwenyezi Mungu awazidishieni khairi na awafungulieni majambo yenu, na inshallah Mungu atawafungua katika majambo yenu. Lakini hatusemi jamani kwa dua hizi tuchangieni su nini, hapana, kwa sababu tunatoa kilillahi ta'ala kilillahi subhanahu wa ta'ala. Sikilizeni hizi dua usiku wakati wa kulala, toa mziki, weka hii clip isikilize. Mwenyezi Mungu atakustiri na kila aina ya mitihani. Ndugu yangu mtazamaji, usiache kufuatilia chaneli yetu hii ya Maalim Shabani kwa hali na mali ili uendelee kufaidika. Mimi ndugu yenu Maalim Shabani kutokea hapa Ummu Shifa, sina la ziada. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Narudisha maiki kwa shekhe.
Maalim unamalizia hapa na namba za simu ndo wanakuwa mara nyingi watu wanakufuata. Wengine wanakuwa ni wapya hawa na sio wale wa zamani. Sasa huyu mpya amekutana na jambo kama ile afu yeye ndo limemshika, alafu kumaliza kwa namba ya simu Sheikh.
Namba ya simu alhamdulillah ni jambo zuri shekhe, na umenikumbusha kitu muhimu. Namba za simu ni 0625 57 52 72. Hii namba inapatikana kwenye WhatsApp, na nyingine 0755 78 24 78. Pia namba hii inapatikana WhatsApp pia. Ndugu yangu mtazamaji, kama una jambo basi, una fikra, una mawazo, kama alivyosema shekhe, namba ni hizi hapo.
Mtazamaji wa Maalim Shabani Online TV, nikwambie tu kila lenye mwanzo basi lina mwendelezo, lakini pia wakati ni ukuta, ukishindana nao utaumia mwenyewe. Nikushukuru kuweza kuungana nasi, lakini wewe ambaye ndo kwanza umeanza kuiangalia Maalim Shabani Online TV ambao kwa sasa tunakwenda spidi kali kweli kweli, basi subscribe Maalim Shabani Online TV ili uweze kuyapata haya na mengine kutokea ndani ya kituo cha tiba na dua cha Ummu Shifa kilichopo Chamazi kwa Magimba, wilaya Temeke, jijini Dar es Salaam. Msimulizi wangu hapa ni Maalim Shabani kutokea Ummu Shifa. Mimi ni ndugu yako kiimani Sheikh Ibn Mungia, nikwambie wa hadha salam.
Ya Allah, ya Allah, ya Rahman.